KTN News.
Watu wawili walifariki papo hapo na mmoja kuachwa na majeraha mabaya baada ya kreni waliokuwa wakiitumia kupanda jengo ambalo walikuwa wanapaka rangi kuporomoka katika eneo la Makutano mjini Meru. Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini Ezekiel Chepkwony amesema kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha ajali hiyo. Mwanahabari Catherine Oise na taarifa zaidi.
Wafanyikazi wawili wa ujenzi wameaga dunia na mmoja kuponea kifo tundu la sindano baada ya kreni waliokuwa wakitumia kuporomoka katika eneo la Makutano mjini Meru. Kulingana na walioshuhudia, watatu hao walikuwa wanashughulika na kupaka jengo rangi wakati kreni ilipoanguka ghafla, ila wakashindwa kufanya lolote kuwaokoa wawili hao.
Walipanda mzuri, wakaanza kidogo, unaweza ona hapo juu. Mtu wa plasta alikuja baadaye akatengeneza hapo kwa dents ilikuwa hapo kidogo juu angepanda hapo kama hiyo kitu hakuna. So wakati wa kuteremka walikuwa wanasonga chini wakuje kwa level nyingine ya kupaka rangi, ndio hiyo maneno ikatokea.
Hao watu kweli wanakufa kiunyama, kwa sababu hata ile kitu walikuwa wanakanyanga hapo vile ilikuwa inafungwa mbaya.
Hata hivyo, wanasema marehemu hawakuwa na ala za kujikinga zinazohitajika katika maeneo ya ujenzi na kuitaka mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCA kutekeleza jukumu lake ipasavyo ili kuepusha ajali hizo.
The investigation agencies wa investigate vizuri, kwa sababu inaweza kuwa the machine was 40, inaweza kuwa the machine was 40, na tungetaka hiyo maneno ifanywe vizuri na serikali yetu.
Tumehuzunika sana na ndugu zetu wametuacha, sababu inaonekana labda mwenye nyumba hakuwa na vifaa mzuri, ama kale kamashini kalikuwa kanawekwa watu akakuwa kazuri sana.
Mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini Ezekiel Chepkwony amethibitisha ajali hiyo na kwamba uchunguzi umeanzishwa ili kuelewa ni nini hasa kilifanyika na kutoa wito kwa mamlaka ya kitaifa ya ujenzi kuhakikisha hatua za usalama zinatekelezwa. Chepkwony aliitaka halmashauri ya kitaifa ya ujenzi kuwapa mwongozo wa usalama wanaofanya ujenzi kwa ajili ya usalama wao na pia ili kuepuka ajali zinazoweza kutokea.
Kwa sasa hatuwezi kusema makosa ilikuwa wapi, lakini uchunguzi unaendelea na utakapoisha tutajua kama kulikuwa na makosa kwa upande wa wahusika ama hapana. Kama itapatikana kuna hatia, basi hatua ya kisheria itachukuliwa.
Oise Catherine, KTN News.
Tunasema pole kwa